Nchini.
Klabu ya Yanga imeendelea na kambi yake ya mazoezi mjini Antalya nchini Uturuki, ambapo ni rasmi kwa ajili ya mechi ya marudiano ya makundi ya kombe la shirikisho dhidi ya Mouloudia Olympique Bejaia ya Algeria. Wakati timu hiyo ikiwa katika siku yake ya pili nchini Uturuki, beki wa kati wa timu hiyo Vincent Bossou ambaye ni kutoka Togo akiwa mwenye asili wa Ivory Coast anatarajiwa kujiunga na wenzake hapo kesho nchini Uturuki. Bossou hakuondoka na wenzake alfajiri ya jana kutokana na kuchelewa na kurejea nchini baada ya kuomba likizo kwa kile alichokiarifu kuwa ni kwenda kushughulikia matatizo ya kifamilia. Taarifa za awali kutoka ndani ya klabu hiyo zinaweza kuwa beki huyo ilipangwa aungane na timu yake moja kwa moja Algeria baada ya kumaliza matatizo yake ya kifamilia, lakini sasa atawahi kambi ya Uturuki. Rais wa shirikisho la mpira wa miguu Jamal Malinzi amepokea kwa masikitiko kifo cha mchezaji wa zamani wa timu ya Mtibwa Sugar Morogoro John Mabula. Mabula ambaye pia aliwahi kuchezea timu za Moro United na Shinyanga Shooting alisifika sana kutokana na unyenyekevu wake pamoja na umahiri wa kucheza katika nafasi ya ulinzi. Katika maneno yake, Malinzi amesema Mabula atakumbukwa kwa mchango wake tangu alipoanza kucheza mpira kwa ngazi ya vilabu hadi taifa, ambapo atakumbukwa kwa kufanya vizuri katika kikosi cha Ngorongoro Heroes mwaka 2002 mpaka 2004. Bwana ametoa na Bwana ametwaa, jina la Bwana lihimidiwe.